Njia ndani ya moyo. Lakini msipozungumza, kumaanisha kila mtu ana mawazo yake, ana mipango yake. Kwa hiyo hamutakuwa pamoja. Na tunapokuwa katika mazungumzo na Mungu kila wakati, katika maombi, kusoma neno la Mungu, kutafakari, utajua kuongea kwa Mungu, na hitaji lako Mungu ni tayari kwa ajili ya kusikia. Hata kabla hujaomba, yeye atakuwa anajua hitaji lako. Lakini sisi makanisa ama walokole sasa hivi tunakuwa na tabia tu ya kuwa Mkristo wa Jumapili. Jumapili ndiyo mtu anajua kwamba leo ni siku ya Mungu. Wanasema ni siku ya Mungu Jumapili. Lakini Mungu atende tu Jumapili. Jumapili ni mkusanyiko ambayo walevi, watu wa kila aina wanajua kwamba leo ninaenda kuabudu. Na ukiangalia watu kama wale, anapokuja kanisa haiko na joto, kwa sababu ni kitu anachukulia kwa dakika, lakini hakiko ndani mwake. Lakini mtu ambaye anokuwa na uhusiano na Mungu kila wakati, ni wakati yote ye anakuwa connected. Ikikuwa maabudu, ikiwa sifa, ikiwa maombi, ikiwa ushuhuda, ikiwa neno la Mungu, utaona ule mtu anapokea kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye sababu faida kubwa ya kuwa katika uhusiano na Mungu. Na utazidi kugrow na utajua dhamana ya kuitwa mtumishi wa Mungu, dhamana ya kuitwa Mkristo, na nguvu za Bwana zitajimanifesta kwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio kwa maana tulizungumza ya kwamba kuna kitu nilikuwa na tafakari. Nadhani Mungu akitusaidia tutapata mafunzo hayo vizuri, Mungu akitupea nafasi Jumapili. Mungu haiko viwango vya kukombana na shetani, haiko hata kidogo. Mungu haiko viwango vya kukombana na shetani, haiko hata kidogo. Okay, hiyo ni kutafakari kwangu. Kwa nini nimetafakari hivyo? Kwa sababu shetani, Mungu ndiye alimuumba. Kwa hiyo muumbaji hawezi kupingana na chombo alichoomba, kwa sababu muumbaji ana nguvu. Lakini shetani anapingana na sisi tuliofanywa kwa mkono, kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo shetani anapingana na sisi, anakombana na sisi, na wewe mtu ndiye ambaye shetani ampa amani, ndiye shetani amwachie nafasi, ndiye shetani anafuata kila wakati, anapinga, ndiye shetani anaiba, anapoteza. Lengo lake wewe uhangaike. Amen. Uhangaike. Kwa hiyo Mungu anachukua nafasi wakati unamuita, kama vile baba. Ukimtambua anakuja kupitia uhusiano ambaye unaye, ndiyo anakuja kwa ajili kukupa ushindi, ili shetani ambaye ni mtesi wetu Abaki viwango vyake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Injapo hujasikia vizuri, si wengejipikia hata makofi mazuri? Wengejipikie tu makofi mazuri tu. Yes. Yes. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Inatakiwa sasa Mungu unapomwita, unapokuwa na uhusiano na yeye, ndipo Mungu anakuja kukuokoa. Hapo vita vitakuwa vyako, vinakuwa vyake. Sasa vita vikikuwa vyake, si atakupa ushindi, kwa sababu wewe ni mfano wake. Amen. Sasa sisi kama vile ambaye shetani aliyoingilia katika maisha, ameiba, ameharibu, ameua, amebadilisha, amefanya vile alivyokuwa anataka. Sisi sasa tutafanyaje? Ndipo tutavua silaha za Mungu, ndipo tutavua silaha za Mungu ili tufike kumpinga shetani na mitego yake, kwa sababu haezi kukupata bure asipokutega. Amen. Anakutega, anatutega kwa njia mingi sana. Kinachokuwa dhamana ya mtu anaokuwa kiroho ni yule anaotambua mitego ya shetani. Amen. Anaotambua mitego, kwa sababu shetani hataki wakati unapofanya mema, unapokuwa unabarikiwa, unapokuwa na amani, unapokuwa na ushindi, hataki. Si ndio? Kwa maana unaona mtu wakati ulikuwa unateseka, unapopata pesa unasema chekumi, chekumi ni kidogo. Shetani akija kwa hesabu yako utaona kwamba hii ni mingi, atakupa mizigo mingi sana kwa kichwa chako. Kwa hiyo tu, kwa sababu anajua kwamba akikuachilia kwa hiyo njia utampinga. Gisi kani nitamuweza, acha nifunge moyo wake. Ndio kwa maana unaona katika maombi anajua kwamba ukiomba hautaanguka kwa ila yake, kwa mipango yake. Kwa hiyo anafanya nini? Anaweka uchovu, auombi. Anajua kwamba mtu huyu atakusaidia, lakini ataleta vikwazo, ataleta problems ili msiende pamoja, ama kesho yule mtu ambaye ni daraja ya mafanikio yako mkuwe naye amuko katika umoja. Ndio kazi ya shetani, ndio mipango yake. Sasa kama sisi wana wa nuru, inatakiwa tuvua silaha za Mungu. Silaha za Mungu inatakiwa tukuwe na ukweli, kwa sababu tunataka tumpinga shetani. Tukuwe na ukweli. Usipokuwa mkweli utatumia nini? Uongo, kwa sababu uongo ni silaha za shetani. Yeye ni mwongo. Ya pili, inatakiwa tukuwe wenye haki, tukuwe wenye haki. Ya tatu, tukuwe na amani. Yeye ndio analeta mvuruko, yeye ndio analeta fitina, lakini sisi tujipa amani. Ukikuwa na amani utaomba. Yeye ndio analeta mvuruko katika familia, watu hawaelewani. Anaweka mvuruko kwa ndoa, watu hawaelewani. Lengo lake watu tusikuwe katika umoja, kwa sababu mkikuwa katika umoja amani inaingia. Inatakiwa sisi tuvua amani.
Inatakiwa tuvue imani. Silaha ya nne, imani. Kuna watu hawana imani, kwa sababu imani yote ina matendo. Ndio kwa maana unaona tunahubiri Injili, unaona mtu anakuja anatoa pesa, si kumaanisha kwamba huyu mtu anajionesha. Ni imani kwa neno ambayo Mungu amezungumza kwa maisha yangu, ndipo ninafanya hiyo tendo. Unaamini? Imani bila matendo ni ya kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kwa maana ukiona shetani na watu wake, ukienda huku kuchao kuuganga, hawezi kwenda bure, watakuitisha vitu na utaenda unatoa na unaamini miungu yao, maombi yao, ibada yao, maneno yao, unawaamini kabisa. Hata wao wanaamini kile wanachofanya. Sasa sisi inatakiwa pia tuvua silaha ambayo ni imani. Ninaamini zaidi wakati unapoamini ndipo vitu vinakuwa vibaya. Wakati unaamini ndio vizuizi vinakuwa. Wakati unaamini ndio majaribu inakuja. Lengo usiamini tena, ubadilishe direction. Amen. Ya tano, okovu. Okovu. Okovu ni mwamuzi. Okovu ni kumtambua Yesu. Okovu ni kumpokea Yesu. Okovu ni kumsikia Yesu. Kuna watu wengi hawamsikie Yesu. Wakitenda kila jambo wanajitendea vile wanavyotaka kulingana na mioyo yao, akili zao, mipango yao. Lakini anaokoka kuna nguvu anategemea, kuna mtu anategemea, ndiyo inayoleta utofauti. Ni kumaanisha kwamba sitaweka tamaa tena kwa wizi, kwa uongo, kwa usharati, kwa uchao, kwa vitu vyote, kwa sababu ninampokea Yesu Kristo. Hata ni sina, lakini ninaamini Yesu. Wokovu. Ya sita, neno la Mungu. Ndipo tuliwaambia kwamba neno la Mungu inatakiwa ikaa ndani mwetu. Na neno ni nini? Neno ni ukweli. Ndio kwa maana Mwanzo, tukianza Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mungu alisema nini? Tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akabeba mtu kwa njia ingine, akajiona yeye vile alivyo, ndiye akafanya mtu, akabeba roho akaweka ndani ya mtu, ndipo mtu akaanza kutembea, akaanza kupewa mamlaka ya kwamba wewe sasa utazaa, utajaza na utalinda kila kitu. Ni kumaanisha kwamba Mungu alitabiri maisha ya mtu, kazi yako hapa duniani, kazi yako hapa uzalishe, na kila kitu nimekupa mamlaka. Hiyo tu, hiyo tu mwanzo. Lakini shetani alipomtembelea, kuliko mtu azaa vile Mungu alivyosema, inakuwa sasa wakati ya watu wanazaa dhambi, kwa sababu Mungu hakuleta mvua bure. Mungu alileta mvua kwa sababu dhambi ilikuwa inaongezeka. Lakini Mungu alituambia sisi watu tutaongezeka, tutazaa, tutaongezeka. Na dhambi ilipokuwa inaongezeka kwa sababu shetani alipita, Ndiye akaweka mioyo ya watu waende kwa dhambi. Ndipo Mungu akakasirika. Mungu akaambia Lot, fanya safina. Sasa katika safina Mungu aliweka, akamwambia Lot, weka vitu viwili viwili, na vizuri na vibaya kwa safina. Kumaanisha vitu vibaya vizaane pia na vizuri pia vizaane. Lakini Mungu alisema kwamba sitaua tena watu kwa moto, sitaua tena watu kwa maji. Sasa hivi ninataka niwafanyie mtu ambaye ni Yesu Kristo, atakuwa mkombozi kwa ajili Mungu kwa njia yake akasema kwamba nilikaa na kamati yangu tukasema tufanye mtu kwa mfano, na hawa watu hawakusikia. Kwa hiyo mimi ninataka nifanye mtu amefanana na wao, nibebe roho yangu niweke ili wamsikie. Ndipo Mungu alipenda ulimwengu akakuwa na mtoto wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, akabeba neno ambaye neno liokuwa mwanzo likikaa ndani mwake na neno ikakaa pamoja nasi, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni neno. Walipokuja akaikaa na sisi kwa mwili. Yesu akalala usingizi, Yesu akaishi njaa, Yesu akateseka, Yesu anajua akatumika. Lakini utofauti ni kile kilichokuwa ndani mwake. Sijui kuna mtu amenyelewa vizuri. Na wewe pia unapokuwa na roho wa Bwana unaweza kutafuta, unaweza kutumika, lakini utofauti wako kile ambacho kinachokuwa ndani mwako ni neno la Mungu. Unaweza kupitia shida kama wote, unaweza kupitia aibu kama wote, lakini utofauti wako ni neno la Mungu linaokuwa ndani mwako. Amen. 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 Na Yesu Kristo alipokuja duniani akaikaa pamoja nasi, ndiye neno, ndiye neno. Kwa ajili hiyo neno pia ikaa ndani mwetu sisi ambaye tuko wa leo, wewe na mimi, inatakiwa tukue uhusiano. Hapo ndipo hii wiki nitakuwa nawafunza na kuongelea kazi ya Roho. Uhusiano kani una Mungu, mtu wa Mungu? Kufukuza mapepo si jambo ngumu. Kuombea wagonjwa kupona si jambo ngumu. Inalingana na uhusiano unayo na Mungu. Kwa hiyo ukikuwa uhusiano mzuri na Bwana ni kumaanisha yeye anaikaa ndani mwako. Sasa yeye akikaa ndani mwako, shetani atafanya nini? Kwa hiyo mchawi aweze kukugusa, kwa sababu yeye ni Mungu, ako ndani mwako. Yeye ni neno, ako ndani mwako. Yeye ni roho, ako ndani mwako. Shetani atakufanya nini? Mchawi atakufanya nini? Mganga atakufanya nini? Hadi leo watu bado wanavinywa. Amelala usingizi anavinywa, ni muhuduma. Hadi leo anafukuzwa na waliokufa kitambo. Hapana, hatuna na uhusiano na waliokufa, iliisha, iliisha. Amen.
Hiyo unapokuwa uhusiano na Mungu utazaa, utazaa, kwa sababu yeye ako ndani mwako, we uko ndani mwake, utazaa. Oh, watu wa Mungu, hii neno iwape ujasiri ya kwamba mimi na Mungu sambamba, nitatafuta uhusiano naye ili chochote ninachonena yeye asikie. Kwa hiyo aweze kuteseka, aweze kuhangaika. Kama hauna naye leo, hautahangaika sawasawa na mtu ambaye haiko ndani ya Yesu. Hata kama sina naye leo, si kumaanisha kwamba maisha yangu itaisha hivyo. Hapana, nitakuwa na subira kwa sababu nimevua imani, nimevua imani. Leo niko chini, kesho nitasimama. Hey, kama una uhusiano na huyu Yesu, business yako inatakiwa izaa business ingine. Yes, unaweza kuanza na makaa, lakini kesho wanakuona umefungua duka, lakini umeanza na makaa. Inatakiwa uzalishe, uzalishe. Unaanza zero. Ndio kazi Mungu alitutuma duniani, tuzaa, tuzaa uhusiano. Ukiona huko na uhusiano ya mafanikio na ile uhusiano unakatika katika katika katika, si vizuri, umetembelewa. Sisi tuko kwa ajili uhusiano ya mafanikio ikuwe daraja yetu, ili tufike kwa utukufu wa Mungu. Usikubali, usikubali. Tunavaa silaha za Mungu jua kukombana na ila ya shetani katika maombi. Silaha ambayo tumevua tunaitumia wakati tunapoomba, ndipo tunakuwa na nguvu. Unaweza kuwa huku na hiyo silaha, lakini usipoweka maombi ni ngumu, kwa sababu maombi ni mawasiliano. Maombi na mawasiliano. Walokole Wakristo wa leo hawapendi kuomba, wanapenda kuombewa. Amen. Yes, kuna vita unaweza kupiga peke yako, hauwezi. Inatakiwa ujiunganishe na watu waliokuzidi viwango ili wakuombee, ili waingie kati. Lakini Mkristo inatakiwa maombi ni kazi, ni kazi. Usipokuwa na maombi, ukiona maombi yako imefifia, ukiona mwili unakuongoza katika maombi, umetembelewa na shetani. Halo, umetembelewa na shetani. Kwa hiyo kinachosukuma maombi si mwili, kinachosukuma maombi ni roho inayokaa ndani mwako. Ndio kwa maana Wakristo, ukiona maombi hii wiki, maombi hii wiki, maombi, mtu ambayo ako kiroho anaongezeka, eh? Unasikia unaongezeka, lakini ukisikia kwamba aongezeki, ujua kwamba umeshatembelewa. Na shetani anapokutembelea, cha kwanza anayoiba dhamiri, ya pili moyo. Yawezi kuwa uzito bure. Dhamiri yako ninaweza kuwa ninahubiri, nafunza vile ninavyofunza, lakini hauko hapa na utasema amen, lakini ameiba.
Kuinje ndicho kinachofanya watu wengi. Ndio kwa maana mafunzo haipate nafasi, watu hawabadiliki, watu hawakomaa, kwa sababu shetani ameiba dhamiri. Nguvu zetu zinasimama na zinainuka zaidi wakati tunapokuwa uhusiano na Yesu Kristo. Wakati tunapoomba, usipokuwa uhusiano na Yesu Kristo hauna nguvu, hauna nguvu, kwa sababu Mungu atende kazi kulingana wale waliombeba. Hapana, mnaweza kumbeba. Wana Israeli walimchukua, wakachukua sanduku la agano, wakaenda nayo vitani, wakachapwa. Amen, wakachapwa. Wamechukua sanduku la agano, wameenda nayo, ni kumaanisha ni Mungu, wameenda naye hadi vitani, wakachapwa vibaya. Ni kumaanisha kwamba Mungu atendi kulingana watu. Mungu anatenda kwa sababu yeye ni Mungu, kwa yule ambaye ana uhusiano na yeye, ili aonekane, jionyesha kwamba yeye ni Mungu. Ninakupa mfano, lakini ilipofika wakati Yesu wakati walibeba sanduku la agano wakaenda kuweka kwa chumba kilichokuwa na Dagon, hakuna mtu aliyobeba sanduku, lakini walikuja kupata asubuhi sanduku, Mungu peke yake ameangusha miungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu mali anapoonekana anatamani ufalme wake uonekane. Ufalme wake onekane. Ni kumaanisha kwamba kunaweza kuwa ufalme wa familia, ufalme wa madhabahu umekuikalia. Wakati unayokuwa na uhusiano na Mungu, inatakiwa Mungu peke yake onekane. Hawezi kukubali utawala wingine, hawezi kukubali vizuizi chochote, hawezi kukubali ufalme wingine ukuinukie. Inatakiwa wewe uzaa, kwa sababu lengo lake tuzidi kuzaana, tuzidi kuzaana, tuzidi kuzaana. Sijui kuna mtu amenisikia vizuri. Ukiona vitu vyako vinafifia, hapana, usitafuta haraka jibu kwa watu, usikimbilie watu, jitenge. Silaha kubwa katika maombi yako, vua silaha sita na upiga magoti yako, jibu iko. Amen. Msomi atusome kitabu ya Yohana 15:1. Soma moja. Yes.
Yohana 15:1, neno la Mungu linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Lizidi, chukua nafasi yako, mwika mwika. Lizidi kuzaa. Maana yake lisipozaa likatwe. Oh, acha niulize mtu wa huduma wa madhabahu haya, uinua mkono juu, wale ambaye wanamtumikia Bwana kwa madhabahu haya, muinue mikono juu. Asante. Nina swali ambaye simple ninawauliza. Kuanzia Januari hadi leo, ni nani ambaye amehubiri mtu amemleta kanisani? Mungu alipokutana, Yesu alipokutana na Petro, alimwambia kwamba nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Si vitu.
Vitu hata shetani anapeana. Lakini kwa ufalme wa Mungu inatakiwa sisi pia tuingie nje, tulete watu. Kwa hiyo unapozaa nyumba ya Bwana, unapozaa katika madhabahu haya, yule mtu anampokea Yesu Kristo katika maisha yake, wewe pia utazaa. Ndipo Mungu anakuzalisha sasa. Ndipo Mungu anakuzalisha sasa. Chochote unachofanya, wakati unapoomba Mungu anasikia, kwa sababu Mungu anaona faida yake. Kuna mtu umemtoa kwa mikono ya adui ya shetani, umemletea Mungu kwa ufalme wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini nikisema kwamba kuanzia Januari na leo, watu ngapi umeongelea, umesengenya kanisani hii? Ni zaidi ya 100. Simseme amen. Hakuna mtu anasema amen. Si wewe unasengenya watu, anajijua. Wao wanajijua, si wewe. Amen. Kwa wiki, kwa mwezi, wangapi ambayo umetoa kwa uwepo wa Bwana kwa matendo yako? Zaidi unakuja kanisa. Hapo sasa ndipo tunajua kwamba umetembelewa na nani. Sisi wote tunang'ang'ana jinsi ya kupata chakula, jinsi ya kulipia watoto karo, jinsi ya kununua manguo, jinsi ya kufanya mambo makubwa. Lakini ufalme wa Mungu tunaacha watu wanahangaika nje. Wangapi ambaye, lakini sisi tunajiita watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuitwa mtumishi wa Mungu ni kumaanisha wewe ni taa umejiunganisha na mzabibu. Kwa hiyo kila anachoongoja yeye ni matunda. Asipoona matunda anakata. Amen. Anakata. Kwa ajili wewe kunyelewe vizuri, wakati mfalme Saul alipoharibu na Mungu, Mungu alienda kutafuta Daudi ili achaguliwe mfalme. Na Daudi alipofika, ameshapakaliwa mafuta, alipofika mvitani, mfalme Saul alibaki na malalamiko. Mtu yoyote analalamika sana hana Mungu. Mtu wa kulialia sana hana Mungu. Lakini yule ambaye hakuna Mungu ni yule anayekubali kupambana na hali yote, anaamini Mungu wake ya kwamba ako ndani mwangu, mimi nitazaa, mimi nitaendelea, mimi ninafaulu, sitaangalia vizuizi na aibu inayokuwa mbele. Kwa sababu Goliata alitawala kwa muda mrefu, aliwadharau na kuwatusi. Sikiliza mfalme vile alivyojibu. Alimwambia Daudi ya kwamba huyu mtu hautawezana na yeye kwa sababu ana ujuzi na ameanza mvita kuanzia utotoni. Usicheze na mtu ambaye ana uhusiano na Mungu. Lakini Daudi alijiamini ya kwamba sitaogopa, kama ni kufa ni kufwe. Ndipo ninawaambia walioshindwa maisha, akikupa experience yake atapoteza maono yako, utapoteza maono yako. Lakini Daudi aliamini ya kwamba mimi nitaenda mbele zake kwa jina la Mungu. Kwa hiyo uhusiano wake na Mungu hakuogopa Goliath. Usiogope jaribu yote inokuja. Anokutembelea analeta aibu, lakini ukiamini, ukikuwa uhusiano na Bwana, we utazidi kutoka mshindi, utazidi kuongezeka. Kila wakati unaongezeka, kinguvu unaongezeka, kielimu unaongezeka, kimapato unaongezeka, kiafya, kiimani, kihuduma, inatakiwa uongezeke na kiroho. Halo? Kuanzia mwezi wa kwanza na leo mwezi wa saba, nani amediishi viwango vya roho ameongezeka? Kuanzia mwezi wa kwanza na hii mwezi wa saba, nani amejiishi ameongezeka katika neno? Kuanzia Januari hadi leo, nani ameongezeka kimaombi? Kimaombi. Ulikuwa unaomba dakika 10, lakini sasa hivi kuna 20. Ulikuwa unaomba 20, sasa hivi umeongeza viwango huku 40. Nani? Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unaongezeka ndipo unapewa uwezo na mamlaka. Soma 7 inasemaje? 7. 7 inasemaje?
7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yeye akikaa ndani mwetu, sisi ndani mwake, ni nini ambacho unachohitaji? Ndipo utaingia katika maombi, unamwambia Bwana, nimeona Bwana hatakuacha kabisa. Maisha ya kuhangaika, maisha ya kujaribu haitakuwa kwako. Huduma ya kujaribu haitakuwa kwako, kwa sababu uko na uhusiano na Mungu wako. Kila siku unampa nafasi. Kila siku wewe ni mwaminifu kumtumikia. Kila siku unamtafuta. Kwa hiyo omba chochote. Hawezi kuwa maombi bure. Ni kumaanisha umevaa silaha sita. Kwa hiyo tunapofika viwango vya kuitisha mahitaji yetu, haamini ya kwamba kile nimekuja kuomba leo anatenda, anajibu, ananionekania. Amen.
Amen.
Omba lolote unalotaka, ye kikaa ndani mwako, we ukikaa ndani mwake. Sasa si tumesikia vile anasema kwamba yeye kikaa ndani mwetu, sisi tukizaa matunda atazidi kututengeneza tuzaa, si ndivyo? Tuzidi kuzaa matunda. Kwa hiyo anafika tena viwango vingine tena kwamba mkikaa ndani mwake, yeye ndani mwake. Omba sasa, ni kumaanisha viwango vya wewe kuongea na yeye. Kwa hiyo mtu anaokuwa uhusiano na Mungu akiongea na yeye, hata kunena kifo kwa mtu kinakuja. Si yeye ndio amesema? Si yeye ndio amesema? Kwa hiyo una uwezo na mamlaka ya kunena pia juu ya shetani, juu ya wachawi walionena juu ya maisha yako.
Amen.
Uko na uwezo na mamlaka ya kuwaharibu pia waliosimama kwa madhabahu kwa ajili ya kuniwalani.
Amen.
Hauikaa tena katika familia yenu, hauikaa tena katika mila ya kwenu, hauikaa tena kwa madhabahu ya kwenu. Umekaa ndani ya Yesu, Yesu ndani mwako. Omba lolote unalotaka. Kwa hiyo ukipinga mipango yao imepingikwa.
Amen.
Ukikataa maneno yao umekataa. Si mtu anipe mee.
Amen.
Ndio zamana ya kuongezeka. Wakati Esther aliingia kuchaguliwa mke wa mfalme, Esther kwa ndoto yake haikukuwa. Familia Esther alitoka ni yatima. Unajua maisha ya yatima, Na mtu amelelewa na anko, anko yatima. Na Esther anko akamwambia usiseme kwenu siri. Lakini mwanamke ambaye aliyokuwa katika ndoa hatambue dhamana ya mume, lakini anaona urembo wake, akaona kwamba ataishi milele. Kwa kukosa utiifu, kwa kukosa heshima, kwa kudharau mume, alitoka kwa kiketi kilicho chake ili wabebe yatima ambaye ajua kuandika jina lake, ikana akubalika. Kwa nini Esther alikubalika? Kwa sababu Esther alikuwa msikilivu wa Mordekai. Ya pili, yule aliyompokea mlinzi, mchungaji ya wanawake ambayo walikuwa bikira, Esther alipofika akapata kibali. Siri ya mtu ambaye anokuwa uhusiano na Mungu ana kibali. He, nipe me. Ana kibali. Ukiona tu mali fulani kuna tu mambo tunaingia tuzuri, haamini Mungu ya kwamba si wewe, ni Mungu anafanya. Ni kumaanisha kwamba kiketi kikubwa kiko mbele yako. Usipoamini mambo madogo makubwa haitakukujia. Angalia Esther amepata kibali, lakini hakuongea kwa sababu aliyompokea ni mchungaji, si mfalme. Amen. Aliyompokea ni mchungaji, si mfalme. Kwa hiyo safari yangu bado. Kuna watu wanajisahau, haujainuliwa tu, umeinuka direct, umekosa maono. Inatakiwa uchochee kile unacho ili ufike katika lengo ama unabii wako. Leo yako isisababishe ipoteze maono ya kesho. Hata mkijaa, hata mkikuwa na pesa mingi, Dudu atabaki kuitwa Dudu. Ni kumaanisha kwamba hakuna mabadiliko. Hata mkitoa milioni 10 leo mninipa, mtaniona hivyo hivyo, kwa sababu bado maono si ya duniani, maono ya mbingu ndiyo tunatamani, ya kwamba siku palapanda italia na sisi tukubalika, kwa sababu mali inaweza kutupa kiburi na tunaweza kusahau kuja kumtumikia Bwana, ya kwamba hapana, niko busy sana, nimeshikikwa, mtu mwingine ahubiri kwanza, nipumzike kwanza wiki hii. Kupumzika ni ya maana, lakini kama bado tuko hai tumtumikie. Amen. Kuna mtu ananisikia vizuri? Kuna mtu amenyelewa vizuri? Esther ilipofika wakati yake, Esther alikubalika na mfalme akampendeza moyo wake, kwa sababu Esther alishika kwanza misingi ya Mordekai. Ya pili, alifuata mafunzo yote ya mchungaji wao, akampa mafuta. Esther ajua kupaka mafuta, akauliza mchungaji, akamwambia hii mafuta ni ya kutengeneza mwili, kwa sababu inatakiwa wajitengeneze na mafuta miezi 6 na miezi 6 na manukato, ili siku unayosimama mbele ya mfalme ukikuwa na neema atakuchagua. Walikuwa wanawake wengi bikira wazuri, Lakini mwanamke wa mtumwa akakubalika. Haijalishi familia unayotoka, haijalishi kama umeshazaa watoto tatu nne, lakini neema ya Mungu ikikua, Mungu ataondoa aibu yako. Kiketi chako cha utukufu Mungu atakupa. Hata kama katika familia yenu hakuna mtu ameshajenga nyumba ya mawe, we utajenga gorofa. Utajenga gorofa. Usiangalie kile unacho, Mungu atakuconnect na watu wa kukutambua. Na utajaribu tu, utajaribu na unaona inaenda. Mweke tipa moja ya mchanga na wameweka, mweka mawe wameweka, simenti inakuja. Unajaribu tu, unaona hivi vitu tunavionaka kwamba ni ngumu, kumbe watu wote wanaweza kufanya, na unajenga. Ndiyo pesa kidogo, si pesa mingi. Amen. Mimi ninajua huyu Mungu, ninamjua huyu Mungu. Esther hakuikaa kwa hiyo kiketi bure. Mipango ya Mungu, wapendwa, unajua sisi hatujua mipango ya Mungu. Kama umepewa nafasi, aujua mipango ya Mungu. Esther alipewa nafasi ili kuokoa Wayahudi. Si kwamba alikaa aitwe mke wa mfalme, hapana, kwa sababu mpanga wa kifo utainuka, hasira itainuka juu ya Wayahudi. Mungu anaweza kukutuma wewe kwa wokovu ili uokoe kizazi chenu. Mungu anaweza kukutuma wewe umtumikie ili uokoe uzao wako. Esther amekaa, Mordekai vile alivyokuwa mtifu, akaona Mordekai amekuja kuvunja sheria iliyoweka ya kwamba kwa nyumba ya mfalme hakuweza kuonekana mke ama mume amevaa magunia, lakini Mordekai amerarua mavazi baada ya kupokea ufunuo ya kwamba Hamani anatafuta kuangamiza maisha yao. Akavaa magunia, akaanza kupaza sauti, akalia kwa sauti kubwa hadi kwa nyumba ya mfalme. Habari ikamwendea Esther. Esther akanungunika sana, akaacha watu wote, akaenda mbio, akaambia mjomba wake, hii ni mambo ya ushago, hii ni mambo ya ushago, hii ni mambo ya kijijini. Kwa nini umeleta hapa sisi maisha ya mjini? Kwa sababu Esther hajajua kwamba vita viko. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kukudharau wakati unapoomba, wakati umekaa kwa mkeka hapo unaomba, anaweza kukudharau. Kwa sababu gani? Hajatambua, hajapata ufunuo kuelewa kazi ya shetani, ya kwamba shetani anaweza kuwa ameshakutembelea katika maisha yako. Jinsi gani utamuweza? Ni wakati unanyenyekea, wakati unakaa chini. Ndio kwa maana alama ya kupiga magoti ni kumaanisha kwamba unyenyekevu. Yesu alikufa akafufuka. Sisi tunanyenyekea tunapoomba. Lakini tukikuwa na kiburi hatutajua dhamana, tutaona vitu tumevua ya kwamba ni ya maana sana. Baada ya pale Esther akasema kwamba ambia Wayahudi wote waombe siku 3 bila kula bila kunywa, nami pia na hawa ninao tutaingia. Mpendwa, usikaa bure, usikaa bure, kuwa mtu wa maombi. Kama vile babako ni mwombezi, na wewe kuwa mtu wa maombi. Hawezi kubaki hivyo, uzidi kutegemea maombi ya baba yako, na wewe kuwa mwombezi ili usapoti kila anacho, ili yeye asapoti pia kila unacho, ili tuko katika uhusiano. Ndio kwa maana unasikia Yesu Kristo aliposema hawa ni nao, akaambia baba yake kuhusu hawa anao. Yohana 17